Hujambo, karibu tena kwenye chaneli yangu Meju Mapishini YouTube na Meju Mapishini Facebook na Uktimeju Instagram. Na leo nimewaletea mapishi ya jinsi ya kutengeneza masala ya kupikwa. Kwa mahitaji kama unavyoona kwenye video, maembe mawili mabichi, hoho, pilipili mbichi za kuwasha, carrots, vitunguu maji na kitunguu saumu. Kwa hiyo kama unavyoona tuko na blender, so maanisha tuna blend kila kitu chenye tunaona kwenye hiyo, ndio hiyo ni njia rahisi sana. Kwa hiyo utaosha viungo vyako, hivyo nilivyovitaja vyote, pilipili, kuna maembe nishashambua, utashambua maembe yako, maembe nishashambua, maembe mabichi. Nishashambua maembe. Kwa hiyo utaanza kukatakata maembe yako. Maembe mabichi hayo jamani. Usichukue maembe ya kuiva, maembe mabichi. Utaosha karoti zako, vitunguu maji, na kuna vitunguu saumu pia, kuna hoho. Kwa hiyo utahakikisha kila kitu umeosha vizuri na alafu hivi vitu utavikatakata kwenye blender. Kuna tomato, sikutaja kuna tomato by the way. Sikuzionyesha kwenye hii video lakini kuna tomato. Kwa hiyo tomato, maembe mabichi, carrots, kitunguu maji, kitunguu saumu, kitunguu thomu, hoho, pilipili mbichi. Kwa hiyo utakatakata maembe yako kwanza, maembe yako kwanza niliweka tomato chini kwa sababu tomato ni rahisi kublendika huko chini ndio isisumbue. Ningeweka tomato, nikakatakata maembe. Utaweka tomato katikati maembe, of which si lazima tu upange pange, lakini uhakikishe tu viungo vyote lazima viblendiwe. Kwa hiyo baada hapo utakata karoti zako vipisi vipisi. Kama blender yako ni nzito na ni strong, unaweza katakata tu makubwa makubwa, haina shida, lakini itadepend na blender yako. Na kwa wale ambao tuna blender tufanye nini? Karoti zako unaweza zichemsha, maembe yako bado unaweza yachemsha, na baada hapo ni rahisi sana, unaweza pika tu direct, kila kitu kitalainika. Kwa hiyo utakata karoti zako kwenye blender. Huwa napenda kublend kwa sababu yani ukipika pilipili yako si rahisi kujulikana kitunguu kiko wapi, pilipili iko wapi. Unaona tukipika hii kienyeji huwa kila kitu tomato utaona ile ni tomato, ile ni kitunguu, ile ni pilipili, ile ni embe. Kwa hiyo ni vizuri ukiblend. Mchanganyiko na kila kitu kitachanganyikana vizuri na hutajua ipi ni ipi. Kwa kama nilivyosema utakatakata kila kitu ndani ya blender. Hiyo ni kitunguu maji, utakatakata kitunguu chako maji kama unavyoona. Na rudia tena kwa wale ambao ni wageni, tafadhali naomba msubscribe to my channel. Na wale ambao ni returning subscribers, nashukuru sana kwa kunipea support. Nashukuru sana na mzidi kunisupport. Na baada hapo ushamaliza, kuna tupilipili hatujaeka. Utaweka tupilipili, unaweza katakata ama uamue tu uweke hivyo hivyo nzima nzima, haina shida. Kwa sababu tuna blend, zitablendika tu. Kwa hiyo hapo nilikatakata, zingine zilikuwa ndefu ndefu sana, nikakatakata, na nyingine zilikuwa fupi fupi, nikaingiza tu zikiwa hivyo. Kwa wale ambao wanasema, oh, mimi sijui kupika pilipili, leo iwe mwisho. Hii leo ndio solution. Yaani hapa tushapata solution. Sitaki kusikia mtu akisema sijui nataka pilipili lakini sijui kuipika. Yaani hii ndio solution yani. Na ni very easy, rahisi sana kupika. Ni rahisi sana kupika. Kwa hiyo baada hapo utaweka maji kidogo, maji kidogo, hatutaki maji mengi, kwa hiyo utaweka maji kidogo, na baada hapo utablend vitu zako, utablend vitu vyako kama unavyoona. Hatukuacha hata kitu kimoja, isipokuwa mafuta tu na chumvi ndio hatukuweka. Kwa hiyo utablend takriban kama dakika tatu ama tano hivi, itategemea na speed ya blender pia. Vitu vyangu vilikuwa vingi sana, kwa hiyo ilichukua time, lakini hiyo isikutie wasiwasi.
Bora tu uhakikishe usiweke maji mengi sana, kwa sababu ukiweka maji mengi sana jikoni utakaa sana, yani itakaa sana tangu masala yako yavutane, itachukua time. Kwa hiyo uhakikishe tu maji ni kiasi tu ile kuhakikisha vitu vyako vina blend vizuri. Kwa hiyo usiweke maji mengi sana, uhakikishe tu maji yako ambayo umeweka ile tu kublendia, ndio vitu vyako viblendike vizuri. Na natumai baada ya hapo itakuwa mchanganyiko kama unavyoona isha blend vizuri. So unaona yani si mzito ile sana na wala si maji maji, yaani uko wastani mzuri kabisa, na hivyo pilipili yako ndio inafaa kuwa. Sasa baada hapa jikoni utaweka sufuria yako ambao kwa utaweka mafuta. Utaweka mafuta ya kutosha kwa sababu pilipili haina shida, pilipili yaiva nao mafuta. Kwa hiyo utaweka mafuta yako hadi yapate moto. Kama mafuta yako hadi yapate moto, na baada ya kupata moto weka ule mchanganyiko wako, the paste yenye umepata unaweka. Tunaona ni mzito, yani hiyo size iko sawa sana. Hakikisha mafuta yako yamepata moto, alafu eka hivyo. Yani iwe kambe wakaranga vitunguu. Na baada ushaweka, unaweza ongeza chumvi iki kwa huu wakati. Utakoroga vizuri ndo kila kitu changane vizuri na mafuta. Na unaweza amua tu uache utokote, alafu baadaye uweke chumvi, unaweza amua uweke chumvi saa hizi, hiyo bado iko sawa. Na uhakikishe moto wako si mwingi sana wala si mdogo sana. Ukiwa mwingi sana masala yako hayataiva vizuri, lakini moto wafaa uwe mdogo mdogo, yaive vizuri, yavutane vizuri, yani mpaka yasiwe kama mchuzi, yasiwe kama mchuzi, yawe tu mazuri, yani yavutane vizuri. Na moto ukiwa mdogo mdogo, the time inaenda, yani yanavutana na yanaiva vizuri na yanakuwa na ladha na yanakuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo kama unavyoona ndio anaanza kuvutana, lakini huwa ni stress, yanaruka ruka, yani mapishi mapishi wewe. But bila hii haya masala yako tamu sana. Afu upate na tupilao hapo kando, ama tuviazi karai, ama tubajia, hey, utajiuma vidole. Na hii pilipili hii unaweza lilia na chakula chochote kile, kama ni sima na mboga unaweza weka, kama ni nyama kanyama unaweza weka, kama ni pilau kwanza ndo sana, kama ni chips, hey, msitake kunimaliza. Hiyo ndo sana zaidi. Kwa hiyo baada hapo, ushaona pilipili yako ishaanza kuvutana, weka chumvi. Chumvi kiasi tu. Usipitilize chumvi yako, weka chumvi kiasi. Na baada ya dakika kama 5 hivi kwenye kumefikia itakuwa masala yako yako tayari. Na ya kama unavyoona. So kama yangu ilikuwa inanisumbua, naruka ruka, naharibu tu vyombo, ukuta. Kwa hiyo baada hapo ukizima pia atavutana yenyewe chini. Kwa hiyo usiji stress sana ikifika hii step, unaweza weka chini, yatavutana yenyewe pole pole. Na atakuwa mazuri. Na the more analala, the more pilipili pia inazidi kuongezeka na utamu ndani yake. Hatimaye masala yako yatakuwa tayari kwa maandalizi kama unavyoona. Na baada ya hapo masala yako akipoa tu atakazana vizuri, yatakuwa vizuri na atakuwa tamu zaidi. Kwa hiyo asanteni sana kwa kuangalia video yangu, natumai mtajaribu, mtaipenda na mtaisambaza kwa marafiki wengine. Naomba sana mnisupport kwa in case kuna lolote lile, tafadhali naomba mniandikie kwenye description box, kwa comment section, naomba mniandikie. Na kama kuna njia nyingine ya kupika masala, basi pia naomba pia mniandikie huko kwa comment, nini, kwa comment section. Na kama kuna mapishi mengine mngependa mjue kutoka kwangu, mngependa niwapikie kutoka kwangu, tafadhali naomba pia muweke huko huko kwa comment section. Na shukran sana kwa wale ambao mmekuwa nami hadi sasa, na tupatane tena kwenye video nyingine. Asanteni sana.